Mangi Meli Mandara ni mtoto wa The Great Mangi Rindi Mandara Moshi. Ni kati ya Wamangi waliokuwa jasiri sana katika historia. Ni Mangi aliyekuwa hajui nini maana ya uoga hata mbele ya kifo chake. Lakini pia alikuwa ni Mangi mwenye hali kubwa, uwezo mkubwa wa kivita licha ya kutokuwa na umri mkubwa wakati wa utawala wake. Mangi Meli alizaliwa mwaka 1866. Alikuwa mtoto wa kwanza wa ndoa ya pili ya Mangi Rindi na Sesembu. Na baada ya Rindi baba yake kufariki mwaka 1891, jambo ambalo lilikuwa siri hadi mzozo wa urithi ulipotatuliwa juu ya swala la nani ataweza kumlisi Mangi Rindi kati ya Mangi Meli na Kilita atakayelisi kwa baba yake Mangi Rindi. Mwana wa kwanza wa mke wa kwanza wa Rindi, Kilita, na mwana wa kwanza wa mke wa pili, Meli, walikuwa washindani kati ya pande hizi mbili. Ni nani atakayelisi kiti cha baba yake Mangi Rindi? Wakazi wa ukingo wa magharibi wa mto Msangachi walimsaidia Kilita alipokuwa akiishi maeneo hayo. Meli naye aliishi upande wa mashariki huko na kupokea msaada wake kutoka upande huo. Sesembu mama yake Meli alikuwa na kisamvu cha nasaba ya kifalme. Walipanga njama kwa pamoja kumuua Kilita kwa sumu na kisha kumnyonga hadi kufa. Ingawa kutumwa kwa upinzani wa kifalme kulienea kote Kilimanjaro. Tukio hili lilikuwa mojawapo ya mengi ambayo baadaye yalitumiwa kama chombo cha siasa kushambulia tawi la familia tawala. Na hii ni kwa sababu ilidaiwa kwa muda mrefu sana baada ya ukweli kwamba mauaji ya Kilita yalilaani waliokula njama mnamo mwaka 1891 na kupelekea Meli kufaulu kama Mangi wa Moshi. Lakini mabadiliko makubwa ya mwaka 1891 ilikuwa kwamba wazungu walikuwa sasa wakisimamia Kilimanjaro. Ingawa uhalisia wa nguvu ya Wajerumani ulidhihirika na uvamizi wao wa Kibosho, Wachaga walikuwa bado hawajafahamu kuwa uvamizi wa serikali ya Ujerumani ulikuwa ni wa muda mrefu. Hata hivyo, kuwepo kwa maafisa wa Ujerumani na askari kadhaa katika miji yote ya eneo hilo kulitumika kama ukumbusho wa mara kwa mara wa hali mpya ya utawala wao. Mangi Meli Kiusa bin Lindi Makindara Tarimo wa Old Moshi aliyepambana na Wajerumani kwa kuwashinikiza waondoke katika himaya yake, jambo ambalo Wajerumani walilipinga sana kwa kudai kuwa baba yake Meli ambaye alikuwa amefariki ndiye aliwakaribisha, hivyo hawezi kuondoka katika utawala wa mtoto wake. Swala hili lilizua mapambano makubwa na kupelekea kifo chake, ambapo aliuawa kwa kunyongwa na kisha kukatwa kichwa chake. Lakini haya yote yalifanyika na chifu wa Marangi aliyeitwa Maleale na chifu wa Machame walikula njama na Wajerumani na kufanikisha kumkamata Mangi Meli. Walinzi wake wote walikubali kuajiliwa katika serikali ya Kijerumani, jambo lililokuwa rahisi sana kwa Mangi Meli kukamatwa, kwani alibaki peke yake bila walinzi wowote. Hivyo pindi Wajerumani walipovamia himaya yake hawakukumbana na changamoto yoyote, kuwa walinzi tayari walikuwa wameshakwisha kumsaliti Mangi Meli. Lakini swala hili la kununua askari wa adui ni udhaifu mkubwa sana wa hali ya juu usiofaa kuigwa duniani kote. Tabia hii ya kusaliti jeshi ni tatizo lililozikumba himaya nyingi za kichifu, hasa katika kipindi cha utawala wa Jerumani. Fuvu lake lilipelekwa Ujerumani, jambo lililosababisha Mangi Meli kuzikwa kiwiliwili peke yake. Na mpaka leo hii bado taratibu kufuatilia kurejeshwa kwa fuvu lake linaendelea, huku mjukuu wake aitwaye Isalia Meli akitumika katika suala zima la kufuatilia fuvu la Meli Ujerumani. Na hii ni historia fupi ya Mangi Meli